Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Leo Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatupa nasaha hii, anasema Sheikh Sharawi, la tastakhdim famak illa bishay'ain faqat, hum as-samt au huma as-samt wal-ibtisam. Al-ibtisam lihali al-mushkilat والصمت لتجاوز المشكلات. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, anasema la tastakhdim famaka illa bi shay'ain faqat huma as-samt wal-ibtisam. Al-ibtisam lihali al-mushkilat was-samt litajawuz al-mushkilat. Na maana maneno haya ni kwamba la tastakhdim famaka illa bi shay'ain faqat, usitumie mdomo wako ila kwa mambo mawili basi. Mambo yenyewe anasema huma as-samt, kukaa kimya, walibtisam, na ibtisama na bashasha. Na anasema alibtisam, wakati gani unatumia alibtisam? Ibtisama hii anasema lihali almushkilat, kwa ajili ya kutatua matatizo. Wasamt, na kukaa kimya, utulivu, kunyamaa kimya, litajawuzu mushkilat, kwa ajili ya kukiuka matatizo. Ya mwanzo lihali almushkilat, kutatua matatizo. Ya pili samt, kimya, kukaa kimya, litajawuzu mushkilat, nayo ni nini? Kukiuka matatizo. Yani mnapokuwa kuna jambo lolote baina wewe na mtu wa jirani, sahibu yako, na mara nyingi unapokuwa unafanya kutabasam mbele yake, unamwonyesha mwanya wako, unaonyesha ile furaha yako, sio kama umetuna, umeghadhibika, umenuna. Anasema ndio tazama kanikunjia uso yule, utafikiri kitu gani? Sijui, utafikiri shetani kasimama mbele yake. La, yani ile ibtisama peke yake inatia furaha, ile basmatul wajhi, ile bashasha na furaha ya uso, unapeleka nini, unarusha waves arabani za Mwenyezi Mungu ambazo zinatia mapenzi na furaha katika nyoyo za wale wenye kukuona ukitabasamu. Na hii ndio moja katika sababu zinafanya watu wapendane zaidi, kwamba nyuso zao zinakuwa kunjufu, na hii inasaidia katika mapenzi. Iko siku zote unatuna, unapita mbele za watu, hata kusalimu hujui, hujui kuzungumza na watu vizuri, umetunisha uso tu, unajiona wewe ndo wewe tu, hakuna mtu kama wewe. Taban jambo kama hili inakuwa ni kama kuongeza matatizo baina yako na watu. Lakini unapokuwa uso wako bashasha, uso wako kutabasamu, unasababisha hata kwa kuna vijitatizo vidogo vidogo, hapana, namsamehe maskini yule, mtu mzuri, mtu mwema yule, maisha ana furaha na watu wanapoona, hajioni na kuringa na kujivuna, hana kiburi. Mtu kama huyo, ule uso ule kutabasamu kunasababisha matatizo mengi madogo madogo kuondoka. Kadhalika kutokujibu, kutokujibizana na watu wakati kunapokuwa na matatizo, unaponyamaza kimya, basi yule mtu ambaye ulikuwa ukijadiliana naye, ambaye kama ungelikuwa unamjibu kujionesha wewe huna makosa na kujibu, wakati mwingine kidogo kidogo majibu yanapanda yanapanda mpaka mwisho inakuwa kumtuhumu kwamba yeye ni mkosa zaidi. Lakini wewe unapofunga mdomo, anasema anayotaka kusema, ikisha ananyamaza mwenyewe. Shetani anamtia nguvu, mwambie anakwambia mbona usemi, mbona unijibu basi, kama wewe mwanamume kweli nijibu, kama wewe hodari sema, unionyeshe nini uhodari wako. La, wewe nyamaza kimya. Ndio kwa maana ilipokuja kule katika mazungumzo ya Ibadur Rahman, Mwenyezi Mungu anawapenda waja gani? Waja wa mwenyewe Rahman Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanakwenda katika ardhi kwa tawadhu bila kutakabbar. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, wanapokaa wakibishana na majahili, kwa sababu jahili anaendeshwa na shetani, anataka kupandisha mori, anataka kupandisha maneno, anataka ugomvi uzidi, anataka kupalilia ugomvi. Wa idha khatabahum aljahiluna, mtu yote anataka ubishani, basi anaingia katika listi ya majahili.
Wapumbavu. Wa idha khatabahum aljahiluna, wanapokaa akizungumza nao, qalu salama, sio kwamba wanasema salama saa, yani wa maneno yao ya salama na amani, ikiwa wanasema maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya kunini, ya kupunguza matatizo. Idha khatabahum aljahiluna qalu salama, yani wanakaa kimya au wanasema maneno mazuri, basi bwana, nimekosa, samahani bwana, tusameheane, binadamu siku zote wanakosa. Basi inapokuwa yule anataka kukubishana, basi yale mabishano anataka kupandisha mache, achana naye aseme, ukisha mwenye akisha tanyamaza. Kwa hivyo midomo hii kama hujatumia kwa haya mambo mawili, ibtisama na samt, kutabasam na kukaa kimya, kwa sababu mdomo ukianza kusema unatoka, mdomo unatoa yaliokuwa mazuri na mabaya. Mdomo ukiwa unasema kama chiriku, utasema maneno ya ugomvi, maneno ya matusi, maneno ya uongo, maneno ya kutuhumu, maneno ya kuwadhani watu, maneno ya kugombanisha, maneno ya mizozo, maneno mengi yatakuja yatasemwa, ikawa badala ya kuleta kutatua matatizo na kuzidisha matatizo. Ah, mdomo wake yule ana ulimi mtu yule, basi manake mtu huyo hatumii kwa mambo haya mawili, ibtisamu wa samti, lakini atumia kwa mambo mengine. Na kwa hivyo la kuhali mushkilat, kutatua matatizo hayapatikani mambo haya mawili, wala tajawuz mushkilat, kukiuka matatizo hayapatikani. Hizi nasaha nzuri insha Allah.